Ukija kwa Yesu unafanyika kiumbe kipya, ya kale yanapita, utakuwa mpya.
Amen. Haleluya.
Utakuwa mpya.
Utakuwa mpya kabisa.
Alafu ukishakuwa mpya,
Ndio.
hata wale waliokuwa wanakutesa, hata wale waliokuwa wanakuonea, hawatakuonea tena, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa.
Na kama Mungu anakaa ndani yako, maana yake wewe unafanyika moto. Mungu wetu anaitwa moto ulao.
Haleluya.
Na wewe ukifanyika moto, yeye aliyekuwa akikusumbua usiku anakuburuza, hata kuburuza tena.
Ndio. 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 Naam.
Aliyokuwa anakuroga hata kuroga tena.
Kabisa.
Alafu wewe mwenyewe tabia zako zile za zamani zinakufa kabisa, maana Yesu anakufanya kuwa kiumbe kipya.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Hata kama ulikuwa ulali usingizi mpaka ukutane na mpenzi fulani, hata kama ulikuwa upate usingizi mpaka ufanye ukahaba, nataka nikwambie, ukimpata Yesu unazaliwa tena, unakuwa kiumbe kipya kisichojua dhambi, kisichoisha maisha mabaya mabaya.
Ndio. Amen. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Jioni ya leo nataka mama nielewe meseji hii.
Kabisa.
Ukitaka wewe umlingane Mungu wa mbinguni, ukubali kuzaliwa mara ya pili, ukubali kumpa Yesu maisha, uzaliwe mara ya pili, ukubali kuzaliwa mara ya pili, utamwona Mungu, utamwona Mungu. Ukizaliwa mara ya pili utaenda mbinguni. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ni kweli wewe kwa jinsi ya mwili umezaliwa kutoka kwa baba na mama, lakini kwa jinsi ya roho unatakiwa uzaliwe uwe mwana wa Mungu. Badala ya kuwa mwana wa mwanadamu utaitwa mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen. Haleluya, haleluya. Basi kwa kumalizia niseme kwamba unakaribishwa sana kwa Yesu. Jioni ya leo tunawakaribisha watu wa mtaa huu wa Majumba Sita. Karibuni sana kwa Yesu. Ukija ndani mwa Yesu, wewe unakuwa umekata tiketi ya kwenda katika uzima wa milele. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho haingii. Usipozaliwa katika neno la Mungu, usipokubali kulipokea neno la Mungu na mahali hapa jioni ya leo au mahali popote unaposikia habari za Kristo Yesu zinahubiriwa, wewe ukaikataa hiyo injili, wewe utaingia kabisa. Nataka nikwambie, hakuna dini itakayomuingiza mwanadamu katika ufalme wa mbinguni. Hakuna zegu ambalo utakaomuingiza mwanadamu katika uzima wa milele. Mwenye kumwingiza mwanadamu katika uzima wa milele ni Kristo Yesu. Mwenye kumpeleka mtu mbinguni ni Kristo Yesu. Ndio maana kuna mahali Yesu anajinadi akisema kwamba yeye ndio njia. Ukisoma Injili ya Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aji, anamaanisha kwamba mtu atakwenda mbinguni. Anasema mtu aji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Maana yake usipomkiri Yesu, usipompa Yesu maisha yako, hutamwona Mungu. Nataka nikwambie, utasali sana au utaswali sana, utasujudu sana, mpaka utaweka alama za kila namna kwenye mwili wako kwa kuswali, lakini kama una Yesu umepiga pata potea. Leo ukimpa Yesu maisha, wewe umezaliwa mara ya pili. Ukimpa Yesu maisha, unakuwa kiumbe kipya, unaitwa mwana wa Mungu. Ndio maana duniani hapa kuna wana wa wanadamu na kuna wana wa Mungu. Unaweza ukasema Mungu anazaa saa ngapi? Nataka nikwambie Mungu anazaa, na Mungu anazaa kwa neno. Ukilikiri neno la Bwana umezaliwa katika Mungu. Ukilikataa neno la Bwana utabaki katika hali ya wana wanadamu na tamaa za kibinadamu zitakusumbua. Utakuwa mzinzi sana, utakuwa mlevi sana, utakuwa mchawi sana, utakuwa mshirikina sana, utarogwa sana, na jehanamu inakusubiri.
Jioni ya leo ninakwambia kwamba ukubali kuzaliwa mara pili. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita uje uzaliwe mara ya pili. Unaitwa baba, unaitwa mama. Yesu anakutaka leo uzaliwe mara ya pili, ufanyike kiumbe kipya, uachane na ukahaba, uachane na ulevi, kwa sababu huwezi kushinda ulevi kwa nguvu zako, wala kwa kutumia dini yako, wala kwa kutumia dhehebu lako, ila utaushinda ulevi kwa nguvu ya Yesu. Yesu ni kiboko. Yesu ni kiboko cha dhambi. Yesu ni kiboko. Nasema Yesu ni kiboko. Yesu ni kiboko cha dhambi. Alipokuja ndani yangu amenipa nguvu ya kuishinda dhambi. Wakati wewe inakuburuza, inakupeleka vibaya vibaya, inakupeleka Yesu, lakini wenzako dhambi tunaona kama zilipendwa. Dhambi tunaona vitu ambavyo havipo tena katika maisha yetu. Ukimpa Yesu maisha unakuwa kiumbe kipya baba. Ukimpa Yesu maisha unakuwa kiumbe kipya mama. Kuna watu wanasumbuliwa na tamaa ya ulevi. Umekuwa mlevi, umekuwa mvuta bange, umekuwa mvuta sigara, unavuta sana. Pua zako Mungu aliziumba ili kuvuta hewa, kutoa hewa inaitwa carbon dioxide na kuvuta hewa inaitwa oxygen. Lakini wewe badala hiyo pua ivute hewa nzuri, inatoa moshi kama exhaust ya pikipiki. Nataka nikwambie, hiyo ni dhambi inakutesa, hiyo ni dhambi inakutesa. Yesu leo anakuita, Yesu leo anakuita akubadilishe leo. Hiyo kiu ya sigara itaondoka baba, hiyo kiu ya bange itaondoka. Nataka nikwambie, ukizaliwa mara ya pili utakuwa kiumbe kipya. Habari za anasa zitakuacha sasa, zitakuachia kabisa. Utakuwa mtu mpya, utakuwa mtu mwingine. Hata wale ambao ulikuwa ukishare nao mambo maovu watakushangaa, hata wale mabebi watakushangaa, wale mashugamami watakushangaa, maana umebarikiwa, umebadilika kabisa, umekuwa kiumbe kipya. Leo Yesu anakuita, leo Yesu anakuita, njoo baba uzaliwe mara ya pili, njoo mama uzaliwe mara ya pili, njoo kaka uzaliwe mara ya pili, njoo ndugu uzaliwe mara ya pili. Utazaliwa leo, unakuwa kiumbe kipya, utakuwa mwana wa Mungu, utaenda mbinguni, kwa maana njia ndiyo hiyo. Yesu Kristo ndiyo njia. Dini sio njia, zebu sio njia, Yesu mwenyewe ndiyo njia. Yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu baba, njoo kwa Yesu mama. Unaitwa leo, unaitwa leo, unaitwa leo, unaitwa leo. Abadilisha historia ya maisha yako. Unaitwa leo, unaitwa leo. Mimi niliitwa kama unavyoitwa wewe leo. Mimi nilipokubali kuitika wito huu nikabadilika, uzinzi ukaniacha, uongo ukaniacha, ushirikina ukaniacha, kurogwa kukakoma. Tangu sasa nimemisi kurogwa. Nataka nikwambie, mimi sirogwi tena. Wewe nipime kwenye Mira, nataka nikwambie hautanipata, maana ni mtu mwingine. Nimezaliwa katika Mungu, nimezaliwa katika neno, ninaishi ndani ya neno la Bwana, nimezingirwa na nguvu za Bwana. Yesu anakuita akuokoe mama, Yesu anakuita akuokoe baba, Yesu anakuita akuokoe binti. Ubarikiwe leo, utabadilishwa historia ya maisha yako, utabadilika, utabadilika. Nataka nikwambie utabadilika. Haleluya!
Amen.
Ni wakati wako wa kuchukua hatua. Ikiwa umesikia neno la Mungu namna hiyo, na ukiwa unatamani kupata msaada wa Mungu, nimehubiri kwa muda mchache na wewe umesikia kile ambacho nimesema. Nimeeleza habari ya kuzaliwa mara ya pili. Maana yake ukimkiri Yesu unazaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya. Nataka nikwambie hakuna ushindi kwa mwanadamu dhidi ya dhambi kama ana Yesu. Huwezi kushinda dhambi. Huwezi, nasema tena, huwezi kushinda dhambi. Narudia tena na tena, huwezi kushinda dhambi kama huna Yesu. Na ndio maana kuna watu wamefika viwango vya kuitwa wakuu wa dini fulani, lakini wanafuga majini. Kwa nini?
Wanatamani kulindwa kwa sababu dini hailindi. Si unaelewa? Si unaelewa? Dini hailindi, anayelinda ni Yesu mwenyewe. Ukiwa ndani mwa Yesu, hautatafuta tunguli, au utakwenda kuchukua majini si mangapi ya kulinde. Utalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo njoo kwa Yesu leo upone. Njoo kwa Yesu leo ubadilishe historia ya maisha yako. Ninasema njoo kwa Yesu. Ninasema njoo kwa Yesu. Inawezekana sauti hii ni kama imetokea bahati nzuri sana kwako. Yamkini hautapata nafasi ya kusikia sauti kama hii. Nataka nikwambie, kama utakufa huna Yesu, wewe umepotea. Kama utalala mauti huna Bwana Yesu, umeenda jehanamu. Hiyo ndiyo habari ambayo wewe leo unatakiwa ujue. Kama huna Yesu kwenye maisha yako, wewe ni mwenda jehanamu kabisa. Yaani hapa sipepesi maneno, ninaongea kwa mkazo, kwa sababu hapana wokovu kwa mtu awaye yote isipokuwa kwa Yesu. Amen. Basi kwa kuwa umesikia na nimesema tuna muda mchache na muda wetu umeisha kabisa. Mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kusikia kwako. Acha sasa nimshukuru Mungu ili tuweze kuahirisha kipindi hichi na kutawanyika. Lakini kabla sijamshukuru Mungu, basi nimwalike mchungaji hapa aweze kukuambia sisi tunatoka wapi, tunapatikana wapi na huduma zetu zikoje. Yeye atakuwa.